Karibu katika jimbo la Durban, Afrika Kusini, ambapo nyuma yangu kipo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ya soka la ufukweni ambapo kipo chini ya kocha Boniface Pawasa kikifanya mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na michuano hii ya COSAFA Beach Soccer ama soka la ufukweni. Lakini pia Tanzania ipo kundi B kama ambavyo amezungumza kocha Boniface Pawasa akizungumzia maandalizi yao kuelekea michezo hiyo. Mchezo wa kwanza kabisa ama michuano itaanza kutimua vumbi tarehe 17 Machi hapo kesho katika uwanja wa South Beach Arena. Uwanja upo hapa na unaweza ukaushuhudia uwanja huu kabisa ambao kocha ameusifia na kusema umeboreshwa na mazingira ni safi kwa ajili ya wao kujiandaa na kucheza michezo hii mikubwa. Nikukumbushe tu kwamba timu zipo nane, makundi yako mawili, kundi A na kundi B. Kundi A likiunganishwa na timu kadhaa ambazo ni South Africa, Seychelles na timu nyingine nyingi, lakini pia timu za kundi B ni pamoja na Tanzania, Morocco, Angola pamoja na Mozambique. Na nikwambie tu Tanzania itaweza kucheza mchezo wake wa kwanza Machi 17 saa 4:30 asubuhi. Nikukaribisha wewe ulipo nyumbani, ulipo hapa South Africa, ulipo hapa Durban, ukaribia katika uwanja huu wa South Beach Arena. Kikosi kimewasili hapo jana saa 7 za usiku kwa mujibu wa kocha Boniface Pawasa akizungumza kwamba kikosi hicho kimewasili na muda huu kinafanya mazoezi hapa. Mtazamaji wa Bongo FM na msikilizaji wa Bongo FM, nipo katika uwanja wa South Beach Arena na hapa nyuma yangu kipo kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania soka la ufukweni, lakini pia pembeni yangu yupo kocha Boniface Pawasa kikiongoza kikosi hichi katika mashindano haya ya COSAFA soka la ufukweni. Timu ambazo zipo hapa ni timu nane, timu tano ambazo ni wenyeji wa ukanda huu wa kusini mwa Afrika, lakini pia timu tatu ambazo ni Tanzania, Morocco pamoja na Saudi Arabia ambazo ni wageni waalikwa wa mashindano haya soka la ufukweni COSAFA. Karibu kocha Boniface Pawasa.
Asante sana, nashukuru.
Okay, mmewasili lini? Lakini pia kikosi toka kimewasili, hali ya kikosi ipoje?
Tumewasili jana usiku mnamo majira ya saa 6:30 ambapo ni nyumbani kule saa 7:30, lakini hali ya kikosi kwa ujumla, wachezaji wote wako salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kulikuwa kuna maumivu madogo madogo, nafikiri ni uchovu tu wa safari, na daktari amefanya round hapa asubuhi ya kuweza kujiridhisha, lakini niseme kwa ujumla nashukuru Mungu, wachezaji wote 14 ambao nimesafiri nao kuja kwenye mashindano haya wako timamu kabisa na wako tayari kwa sababu ya kupambana.
Mpo kundi gani na mnajiandaje na kupambana na kundi lenu, kwa sababu nimeona kuna vigogo pale kina Angola, Morocco.
Kundi sisi tuko kundi B, kundi B tukiwa pamoja na timu za Morocco, Mozambiki, sisi Tanzania pamoja na Angola. Mimi niseme tu ni kwamba wote hao ni majiant ambao tuko kwenye nafasi za top 7, top 10 ya Afrika, ya beach soccer Africa. Sisi sote tupo. Morocco anachukua namba 1, anaongoza kwenye beach soccer Africa, anachukua namba 1 baada ya kumfunga mwaka jana Senegal kwenye mashindano All African Games, Senegal namba 2. Utakuta sisi ni namba 5, lakini hali kadhalika hapa kuna Egypt, mbele yetu kuna Egypt, kuna Mozambiki, lakini mimi niseme tu kwamba sisi tunayo nafasi ya 5 katika bara la Afrika kwa rank, kwa maana kwa hiyo nchi kama Angola iko nyuma yetu sana, iko nyuma yetu nafasi ya 10 nao. Kwa hiyo mimi niseme kwetu tunao majiant mawili ambao ni Mozambiki na Morocco, ni wa timu ambazo ni ngumu kimashindano, unadharia ukiangalia, lakini timu ambazo tunazijua, tunajuana each other. Kwa hiyo mimi niseme hilo halina shaka kwangu na kila sababu ya kujivunia kuingia kwenye hatua ya nusu finali hiyo tarehe 20 baada ya mchezo wangu wa mwisho na Morocco, na baada ya hapo sasa nitatengeneza mpango kazi wa kuweza kujua jinsi gani ninazi approach nusu finali na finali ili kuweza kupeperusha bendera ya nchi vizuri na kwa maana kutoa taji hili la COSAFA mwaka huu 2024.
Nini ambacho unakiona kwa mwaka huu cha tofauti na ambacho mmekuja nacho kama timu?
Niseme tu kwanza tumekuwa tuna experience ya kutosha na wachezaji wana exposure kubwa, kwa maana wanajua ugumu wa mashindano, umuhimu wa mashindano, lakini tu niseme ni kwamba kitu ambacho tumekuja nacho mwaka huu, tumekuja na kauli mbiu ya kizalendo zaidi. Ni kusema ni kwamba huu ni mwaka wetu. Watake wasitake, sisi tunahitaji mwaka huu kuwa mwaka wetu, kwa maana tunayo experience ya kutosha. Kama kujifunza, tumeshajifunza sana kupitia mashindano haya, almost twice a time tunakuja hapa. Kwa hiyo ninaamini kama kwa upande wa wachezaji wamekuwa wanafunzi bora na naamini wamekomaa na exposure kubwa. Na kwa upande sisi wa benchi la ufundi tumekuwa walimu, tumeweza kukua kama walimu na kwa maana ya kupata mbinu nyingi zaidi, na hivi sasa hivi kwenye benchi letu tumeongezewa mshauri wa ufundi ambaye anaitwa Twalib Hilal. Yeye ni mwalimu wa timu ya taifa ya Oman ambaye tumekuwa naye takriban Dar es Salaam kwa takriban wiki moja sasa, akijaribu kujenga mbinu na tactics, kwa maana kusema mbinu kwa wachezaji, kwa sababu yeye amekuwa na experience kubwa zaidi kwenye World Cup, kashacheza World Cup zaidi ya mara 5.
Kwa hiyo ni mtu ambaye kweli ametusaidia sana kwa maana kuongeza tactics, mbinu kwa wachezaji, na naamini kabisa kwa tutakuwa tofauti zaidi na timu zingine. Kwa hiyo kwenye hilo mimi sina shaka na timu yangu kwenda kufanya vizuri.
Hali ya hewa ikoje? Inaweza kuwapa nafasi ya nyinyi kucheza na kushiriki vizuri na kufanya kikamilifu mpate ushindi katika michuano hii ya COSAFA soka la ufukweni?
Ya hali ya hewa haina tofauti sana nyumbani kama unavyoona sasa hivi hapa nafikiri ni saa 3 lakini saa 4 kule nyumbani, lakini hali ya hewa haina tofauti na nyumbani, kwa maana hiyo haiwezi kutuathiri sana. Hii japo kuna mabadiliko ya tabia ya hali ya hewa hapa Durban, nimeona usiku kunakuwa kuna baridi, mchana kunakuwa kuna joto. Kwa hiyo mimi naamini kwa hali ya hewa kwa mazingira hapa na nyumbani almost are the same, so haitakuwa moja ya sababu kubwa. Cha msingi ni kwamba tunabaki kwenye concentration, tunabaki kwenye focus yetu, tunabaki kwenye maudhui yetu na nia yetu ya nini tumekuja kukifanya hapa. Mimi naamini kikubwa hicho tu, wachezaji wangu wakiamua kujitoa katika kila mmoja akinipa 100% ya performance yake, sina shaka kuweza kulichukua kombe mwaka huu.
Kuna wachezaji ambao watamiss kuwepo katika kikosi ambacho ulikiandaa toka mkiwa Tanzania?
Hapana, wachezaji wote wako tayari na nimechukua wachezaji 14 wote wakiwa tayari hapo. Nitakuwa kila mechi natumia wachezaji 12. Kwa hiyo nimechukua wachezaji 14 ili kuweka rotation kwamba hawa wamecheza leo, kuna wengine wanaweza kupata injury, wanaweza kupata majeraha makubwa. Kwa hiyo ni lazima uwe na standby players ambao tayari umetrain nao pamoja. So far ninaamini kupitia rotation ambayo nimepata sina na kila sababu ya kuja kujivunia kikosi changu, na kwa sababu wachezaji wote almost viwango vinafanana na wote wako katika kiwango kizuri, so sina shaka yoyote atakayeingia nitatoa jiwe, naamini nitaweka tu jiwe, lakini kikubwa tuwaombee afya wasipate injury na waweze kuamka vizuri kesho na kuweza kupeperusha bendera kwa hiyo mchezo wa kwanza, kwa sababu mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Angola ndio unatupa direction ya wapi tunakwenda, nini tumevuna na nini tunatakiwa tukifanye.
Umekuwa ukifanya mazoezi pale Coco Beach na nimekuwa nikiona mara kwa mara.
Yeah.
Uwanja huu unauona ukiweza kubeba na kuweza kuwafikisha nyinyi sehemu unapopataka, ukiangalia chini mpaka miundombinu?
Changamoto kubwa ni kwamba ya miundombinu yetu na huku kidogo huku miundombinu imeboreshwa, kwa maana ukiangalia huu mchanga uko vile umechujwa, unaangalia uko mwingi kiasi gani. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba mchanga, sababu ya uwanja inaweza ikawa tofauti moja au ndogo zaidi, kwa sababu huku kidogo mchanga umekuwa mwingi tofauti na kule Coco Beach. Lakini kwa experience ambayo wachezaji wanajua na ukubwa wa mashindano, ninaamini bado tunayo kila sababu ya kuweza kusema bado haiwezi kuwa sababu kwetu, kwa sababu na sisi pia tunafanya mazoezi kwenye mchanga kama huu, isipokuwa tu ni kwamba wingi wa mchanga huku ni mwingi kidogo kuliko kule nyumbani, na hili tunaenda kulifanyia kazi, na sisi tutaweza kuboresha uwanja wetu wa Coco Beach ili tuendane na viwango vya kimataifa.
Mnaona mkifuzu katika hatua inayofuata baada ya mchezo wenu wa mwisho tarehe 20 dhidi ya timu ya taifa ya Morocco?
Hatuna shaka lolote, hatuna shaka yote. Sisi lazima tuwe miongoni mwa timu mbili ambazo zinakwenda kucheza nusu finali. Hiyo nafasi nyingine tutaangalia, atakayekuja kuwa na sisi tutampokea, lakini sisi tunataka tuwe miongoni mwa timu mbili zinazokwenda kucheza hatua ya nusu finali.
Mwisho kabisa, timu yenu sasa hivi inaonekana kuanza kuiwakilisha nchi vizuri kwenye michuano hii mikubwa, lakini pia mashindano mbalimbali kama hili la COSAFA, soka, beach soka, lakini pia mengine mengi. Unaweza ukawaambia nini Watanzania ambao bado hawajafahamu mchezo huu na hawajaufuatilia kwa ukaribu?
Mimi niseme tu kwanza, imefika wakati sasa, kama mama alivyotoa wazo, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alitoa wazo wa kuweza kuisupport timu zote za taifa. Kwa hiyo hii nayo ni miongoni mwa timu za taifa ambayo inatakiwa ipewe support. Kikubwa mimi niseme nitoe like kwa Tanzania, especially kwenye makampuni mbalimbali kuweza kuja kuwekeza au kuweza kusupport mchezo huu. Hichi ni kiwanda ambacho mimi naamini siku za usoni tunaweza tukaja tukapata watu ambao wanaweza wakalisha familia zao, wakaendesha maisha yao kupitia mchezo huu wa beach soccer kama nchi zingine zinavyoweza kufanya. Kwa hiyo mimi niseme tu ni wakati sasa wa serikali yetu sikivu, serikali ya mama yetu kuweza na sisi kutuangalia walau 1% ya kile ambacho kimewekezwa kwenye Football 11 kikiwekezwa kwenye beach soccer, mimi naiona kabisa ndoto ya mashariki, na beach soccer ndio timu ambayo inaweza kawa ya kwanza kwenda World Cup, kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania katika mashindano ya World Cup. Hilo kwangu mimi wala sina shaka.
Amin, inshallah. Mwisho kabisa, mashabiki waliopo hapa wa Tanzania tunafahamu wako wengi sana Afrika Kusini.
Nimekuwa napokea simu almost wiki nzima hii. Nimepokea simu nyingi kutoka mashabiki wa hapa, wengine wakiwa wanaomba tuwaletee jezi, wengine wakiwa wanasema tayari wametengeneza umoja wao. Juzi walinipigia simu wakiwa katika kikao chao, ni jinsi gani watatupokea, ni jinsi gani wamejipanga kuanza kutushangilia. Hii yote katika hali ya kuhamasisha, na walipata muda wakaongea na baadhi ya wachezaji kwa video calls wakati tuko Tanzania kwamba jamani, this time tumechoka kuwa wasindikizaji. Message yao ilikuwa wanataka ubingwa. So far mimi niseme tu niwakaribishe washabiki wote waliopo hapa jiji la Durban, waliopo Johannesburg, waliopo South Africa kwa ujumla, wajisogeze katika viwanja hivi vya Durban hapa waje kuangalia timu yao ya beach soccer imekuja kuwapa furaha. Mimi naamini kabisa kwamba this time hatutawaangusha, tutawapa furaha na tutawafanya wao wanyanyue makwapa.
Naitwa Joel Balisidia, Mimi ni meneja wa soka la ufukweni, yani beach soccer wa shirikisho la mpira Tanzania. Safari yetu tulianza jana alfajiri, tuliondoka Dar es Salaam alfajiri ya saa 10 na tukafika pale Johannesburg saa 7 round mchana, alafu tukaanza safari saa 10 ya jioni kuja hapa Durban, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifika salama Durban kama saa 5:30 ya usiku kwa saa za huku, na tunawashukuru wenyeji wetu waandazi wa haya mashindano ya COSAFA ambao wametupokea vizuri na tumepata mapokezi mazuri. So far tunaendelea vizuri na hali ya kikosi kwa maana ya utawala, mambo yote yanaenda vizuri na yako.
Mmeshashiriki michuano hii ama mashindano haya mara kadhaa. Nini ambacho mwaka huu ama msimu huu mmekuja nacho cha tofauti ili kuhakikisha kwamba timu haitoki tupu tu?
Yaani kweli kwenye mashindano haya ya COSAFA hii ni mara yetu ya tatu tunashiriki sasa, na mara mbili tulifanya vizuri kwa sehemu, lakini mara hii tumejipanga vizuri zaidi, tutafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya vizuri zaidi.
Timu inashika nafasi ya 5 kwa rank za Afrika.
Yes.
Mnaona kuna umuhimu wa kuendelea kupanda ngazi zaidi na kufanya makubwa zaidi katika upande wa soka la ufukweni?
Yaani kweli unaposhiriki mashindano kama haya yanasaidia katika kukupandisha katika viwango vya FIFA. Kwa hiyo moja ya mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunazidi kupaa katika viwango vya renki za FIFA.
Nafasi unaionaje kwenye kundi B ambalo Tanzania yupo, Morocco, lakini pia Angola na Mozambique?
Timu zote ni nzuri, lakini sisi tunajiona pia ni bora sana. Kwa hiyo tuna hakika tutafanya vizuri zaidi katika kundi letu, tuende kwenye hatua inayofuata.
Unazungumziaje ama unaomba nini viongozi wa serikali, Wizara ya Michezo, kwa timu yenu ya taifa ya soka la ufukweni?
Ya, tunawaomba lakini pia zaidi tunawaahidi kwamba tumekuja hapa kuiwakilisha nchi na tutafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunapata nafasi nzuri zaidi kuliko wakati mwingine wote ambao tumekuja huku.
Shukrani.